Kasto
Ĩyĩtawa ũguo.
Kanyumba ya waoga,
Ĩtawa nyumba ya ũigua.
ili wakitetemeka usione miguu.
Tikienda ĩrĩ no tikone magũrũ.
Hii imekuwa mrefu sana sasa, iongezwe kwa kitu hapa Mzimurugo, mtu ajifiche kabisa.
Ikora mnongelo kanto ame. Namna tikana piu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nafurahi kuwa hapa siku ya leo.
Na kũrũgũthara ntuko nyarua.
Asanteni sana watu wa NICA Kithima.
Nĩbwega mũno mbele sie kithima.
Tumekuwa tukifuatana na maisha ya Yesu Kristo.
Twitha Jesu Kristo.
Tumekuwa hii wale wiki yote, Jumapili iliyopita tulikuwa tunasherehekea kufufuka kwa Yesu.
Kiumia gĩkĩ kĩothe kĩa ũtheru. Kiumia gĩkĩ twenda tũkĩkũngũĩra kũriũka kwa
Imekuwa siku ambayo tumekuwa na kazi mingi.
Jesu. Ikuta ngũĩ nyingĩ mũno.
Tumetembea Kenya, tumekuwa Kianjokoma, Kirinyaga, tumekuwa Kangeta, tumekuwa Kanathene, tumekuwa Isiolo, tumetembea sana.
Tũgwĩta nthigũrũ yothe. Twĩta twĩka Njũgũma, Embu, twĩta twĩ Kangeta, twĩta twĩ Kathene, twĩta twĩ Isiolo.
Mungu amekuwa mwema.
Ithĩte mũno mũgetha ndagĩtarĩ mwega.
Tulikuwa tunaangalia vile wamama walikimbia, walikuwa kaburini,
Tulia bwe kuro batara roka kendene kaburi.
na tuliona wamama ndio walikuwa watu wa mwisho kuwa kwa msalaba wakati Yesu alisulubishwa.
Na tona eko bara mutia ko temo tarabe ne Jesu kwa
Wanaume walitoroka, wamama wakabaki,
Aro bonde ba toro ke kuro batiwa.
na wao ndio waliambiwa na malaika, enendeni mkawaambie,
Na bono bero na raika eteni ukabere.
go and tell them.
Eta ukabere.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuambiwa museme kaburi iko empty, na walitumwa na malaika.
Bu ate kaburi ka katheri. Na batumirwo ni araika.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wa malaika ni wajumbe wa Mungu.
Yani araika begacho kuito mwathani.
So Mungu wetu hayuko kaburini, Yesu wetu hayuko kaburini, yu hai.
Ku Murungu wetu ati kaburini. Jesu kaburini ai moyo.
Hakuna mfupa hata moja imebaki kwa kaburi.
Yani nya kale to kamwa
Yesu wetu yu hai siku ya leo.
Jesu to ari moyo.
So siku ya leo tunaangalia jinsi alivyojionyesha
Tuwe le ban Jesu be otionania.
baada ya kufufuka.
Ai kureke kuriuka.
Biblia inasema, na kabla sijasema, unajua nimegundua kuna mtu mmoja, kuna kijiji moja watu waliandaa karamu
Bibilia ka atiriri. Na mbakira huwa. Akumenya muntu umwe. Kutwe na moto be kuthuania kiatho.
kinene sana, walikuwa wanatarajia tajiri mmoja aliyestahimika, aliyefahamika vizuri,
Kiatho na beregete mutonga umwe umunene nyingi antu batijite muno.
na yeye ndiye alikuwa anakuja kuwachimbia kisima ya maji.
Na no ete kupenja githima kia ruji.
Na huyu tajiri alipoingia alikuja na kagari kadogo,
Na mutonga ekuya na gari kanono.
na huyu tajiri alipoingia alikuja amevaa ka jeans na amevaa ka t-shirt na kakofia,
Na mutonga ekuya ayekete ka jeans, ka t-shirt na kobia kanono.
na watu waliendelea kuongojea huyu tajiri,
Na antu baendelea kwetera mutongora.
lakini yeye alikuja tu kama mtu wa kawaida. Kama
Lakini we ari mutoya withire.
sasa akaingia akakuta watu wanakula chakula na table imepangwa,
Arakuma tatu bora kuria. Ninya medal aite boyongo medal ni bangi.
akaambia, we jamaa, kimbia huko uchukue chakula huko.
Era wa jamaa eta na tukibia na raura.
Watu wanachukua chakula kwa ile kona.
Abla anto konera anu ga kiri konera.
Akaenda akachukua chakula akakuja akakaa,
Eta ke kuria ya karambe.
akaendelea.
Eta na mbere.
Na watu wa kawaida walikuwa wanachukua chakula huko kwa hiyo meza,
Na antu ba kawaida boya ajo kuria methene ayo nawe.
bado walikuwa wanangojea mgeni wa heshima.
Baba terete monu heshima.
Saa ilipofika
Na taya kuthira ya kukinya.
waligundua, wakasema sasa kuna mtu ametumwa na mgeni wa heshima, ama mgeni wa heshima wenyewe amefika ama namna gani?
Tuone kwa mtoto monu heshima kana monu heshima wangu okinya.
Akainua mkono akasema ni mimi mgeni.
Au kirejera. Au awa no monu heshima.
Akainuka akaenda akapewa chakula.
Araukira. Eta wambia kuria.
No, akaenda akaanza kuzungumza.
Ambia kwaria.
Wale watu walikuwa wanamsukuma huko
Aba bata ba mutukuma na ura baraona ibwene muno.
wakaona aibu, kwa sababu mgeni alikuwa hapa na wamtambui,
No mbona wanaona ba batu mona.
kwa sababu walikuwa wanatarajia mtu akuja na gari V8
No ndo gutete mtu anagari V8 Land Cruiser egete suit enanda na inya gikobia kinene
Land Cruiser, amevaa suit, ako na tumbo, ako na kiara na ako na simu ya ile inaitwa aje ile kali sana ile wana.
na inya timu ene burure buru ngiria na witia
Sasa wakaaibika sana, na watu wakaanza kusema huyu mtu niliona kama ako familia,
baraigua ibwe mono. No to muntu nkuona agakumenya muno.
lakini tumeshangaa kumbe ni yeye,
Indu tukuya ate no no we mono heshima.
kumbe amevaa tu ka t-shirt na ka jeans.
Kathegete ka t-shirt kana na ka jeans.
Na hakumtambua.
Na batambe kumenya.
Mgeni wa heshima hakutambuliwa.
Bwana heshima atamenyekere.
Sasa siku ya leo kuna watu wengine katika Biblia walifanya hivyo.
Kutu iwa tuna to Biblia buthiu na nya watamenyekere.
Biblia inasema
Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ,
Yesu alipoungana na wao,
Jesu akwithira akumba kwithira amwe na gĩthwaro nĩkĩo
they did not even notice him.
batamenye nginya nĩwe
Hawakuweza kumtambua.
bataumenyere bo.
Lakini swali lako ni je, umewahi patikana na jambo kubwa alafu ukakasirika,
Lakini kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, urona tubona alafu uthura
ukasikia moyo umevunjika,
wigua atĩ moyo yukunĩka
kuchongwa na mawazo ya akili
yani ukathung'ania sana
mpaka hakuna mambo unakumbuka,
mwanka utuntu kuririkana
hata yale mambo kwa karibu na wewe huoni?
nyari kwina uo tuyona
Umewahi kukutana na jambo kama hiyo mpaka huoni kila kitu kiko mbele yako?
urona untu ebou mwanka utona into yake mbere yeku
Hivi ndivyo ilitendeka kwa hii watu wawili.
bubu kaike andu baili bau.
Yesu mwenyewe ambaye ni mfalme wa utukufu
Jesu mwa munene wa utuku
alikuwa anatembea kando kando yao,
kete we utere uterwo
na walifikiria tu ni mtu wa kawaida anatembea pamoja na wao.
na batung'anagi muntu wa kawaida etenete nabo
Unaweza kufikiria ukiwa umekosa Yesu, kumtambua Yesu na mnatembea pamoja kwa ajili ya hasira ama kwa ajili ya msongo wa mawazo.
kwamba kuthung'ana ta kumenya Jesu tanite nontu bwa asira nigera mathung'ano kana mathung'ano ya maingi
Hawa watu walikuwa wamesongwa na mambo,
antu aba bai na mantu maingi abachukura akili
hawakuweza kutambua hata mtu aliyo karibu na wao.
kwa penye amfurare ukwe nabo
Yesu alitembea pamoja na wao, lakini walikuwa wamevunjika moyo, hata hawakuweza kutambua Yesu.
Jesu aita nabo bongwa lakini bo boneki nkoro kinya batambia kumenya Jesu
Ukisoma kitabu ya Luka 24 mstari wa 15 na 6 utaona
kwa megu ya Luka 24 mstari wa 6 ukona
Biblia inasema walikuwa wanafunzi wawili ambao walikuwa wamevunjika moyo,
vile kwa baito baile babuke kuneka nkoro koro chio chio ne kiburu
mioyo yao ilikuwa imevunjika kabisa baada ya kusulubishwa kwa Yesu,
nyuma Jesu kurikia kwamboa
lakini Yesu alitembea na wao.
lakini Jesu tanene nabo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu alitembea nao, lakini hawakuweza kumtambua.
Jesu tanene nabo lakini batambia kumenya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu wewe
No ndo we
hauoni Yesu,
utikuona Jesu
haimaanishi hayuko pale.
kutumakania ati atiara.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ataonekana tu karibu na wewe
Akonekana ri kwina uwe kaita kara utirigirite
wakati utarajii. Yes, kwa kuwa wewe humuoni Yesu haimaanishi hayuko hapo.
no ndo tukona Kristo kitumakania Jesu atu ntu tumona
Hawa watu wawili, mmoja alikuwa anaitwa Cleopas.
antu baile umwe twa Cleopas
Biblia imekataa kutuambia huyu mwingine alikuwa nani, lakini nikifuatilia vile walikuwa wanatembea,
Biblia kwa kutura ata unge wetawa lakini wala kwa kutia jawa ta ndo ari mwakorwo we
anaweza kuwa ni mke wake, sababu alienda mpaka kwa nyumba.
ndo to bate mwanka kwa nyumba
Walikuwa ama awe ni mmoja wa wanafunzi,
kethe no muntu wa Yesu Kristo
kwa sababu anaonekana walikuwa marafiki, lakini hawakuweza kumuona Yesu.
nundu nakuonekana ibari achore lakini batone Kristo kutu ayo tubagithima
Siku ya leo watu wa Kithima tunawaambia, kwa kuwa wewe umuoni Yesu akitembea pamoja na wewe,
tulinyo totone Kristo ogwe
haimaanishi hayuko pale.
kutumakania ati antu au
Siku moja atatokea, ataonekana mbele yako, siku ambayo utarajii.
tukwe mwaka umira akonekana mbere yaku tukwa tukwirigira
Anatembea na wewe bila kupiga kelele ama kuongea.
agetha na utingite chale kana nyawaria.
Bwana asifiwe.
Amen.
Siku yako ambayo umesikia moyo umevunjika sana, Yesu atajitokeza kwa ajili yako, atajitokeza kwa ajili yako.
Kio kwa kuni kimono Jesu akaja no tuboku.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na Yesu anasikiliza sana,
Na Jesu nathikira mono
kabla ya kuhubiri anasikiza sana.
mbere kinya atumire na
Ukisoma Luka 24
katuma Luka 24 ukona Jesu
utaona Yesu hakutokea na kelele,
ataumire netuma
hakutaka kuwa surprise
atenda kinya bongwa ya kurika abarigaria
ili wampigie magoti ama wafanye kitu.
kenda bamunindia ita maruka na bamubutirio aumire kibo
Alitokea tu kwao, akaanza tu kutembea na wao na akiwauliza maswali, kwa sababu alikuwa anataka kusikiza ni nini imewavunja moyo.
amita nabo nibage biuria mundu nendete kuthikira mbibu nenge mbibu bitumite kune kaga nkoro.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa anataka wafanye ile tunaita na kimombo ventilation.
Enda kumenya untu wa yani ve kwere kumenya nkoro.
Kurukia Mungu nkorone. Alikuwa anataka watoe kile kiko moyoni.
Alikuwa enda baitaga nkoro ne chio
Alikuwa anataka watoe kile kiko kwa moyo.
enda baitaga nkoro ne chio
Aliwapatia nafasi ya kujisema.
Abakanya kakua.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sometimes wakati mwingine tunafikiria
Kitamo tutukanagia.
hati maombi mzuri lazima tumie maneno kubwa kubwa,
Ati mambo ya meno mokoto maito maene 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 maene.
lakini Yesu anatufundisha kitu kingine.
Yesu tena kintu kingi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haijalishi,
Utiko makania.
si lazima utumie maneno kubwa kubwa,
Ti makoto maito maene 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 maene.
ajali yale maneno unatumia,
Yani tuko maene maito tuko mete yale ku.
lakini atatembea pamoja nawe wakati wa dhiki na wakati wa kwa kujihurumia.
Lakini tena kata na katina. Na nyai na kuba yani ukimba kukuichurumia.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hawa watu kama ule mtu tulisema hapo awali,
Anto pata mtoto mbe kukura umuti mwambirio.
walitembea na Yesu tu na hawakuweza kumtambua.
Bata na sasa mtoto kumenya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini Yesu alipowasikiliza kwa muda, akiwauliza ati iko nini?
Lakini solo batikira. Kaita kaita fulani. Eba yani ata kuendelea.
Mbona mnajisikiliza, mnajihurumia namna hii?
No ndo bwitikirete o.
Na wao wanamuuliza Bwana, kwani wewe ni mgeni Yerusalemu?
Babu atiriri. Ama ko mo Yerusalemu.
Wewe hujajua ile mambo inatendeka?
Wewe utamanto ako kwa karika.
Kwani wewe hujasikia?
Wewe ko taigwa kana.
Wewe hujasikia mambo ya Yesu?
Kuno manto Yesu.
Yesu wa Nazareti, vile alitendewa, vile alidhulumiwa, vile alitundikwa msalabani.
Yesu Nazareth. Bravo takubwitwa. Bravo takudhulumu. Bravo takubota bene.
Lakini
Ndu.
tumesikia jambo, kuna wamama wanasema yuko kaburini.
Lakini tukugo. Kuna kwa kwa teka burine.
Kuna wamama, unajua wale wamama walienda wakakuta kaburi iko empty, mifupa haiko, Yesu hayuko, na malaika wakawaambia hayuko hapa, Yesu amefufuka, endeni, endeni mkaambia watu.
Ndio wewe tere. Kwenda kaburi yote biguo. Inyi leto Jesu ate kuo. Na ka babera ate. Babera ate. Jesu na rioki. Ite ndi bukere antu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Walikuwa wamemwambia, lakini hakujua yeye ni nani.
Iba mwirite. Lakini batamenya we nuu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama ule mgeni alienda kwa ile party
Tamugino tena hapa tenera.
hakuwa anajua Yesu ni nani.
Batamenya Jesu no nginya bo.
Sasa Yesu alianza kuwafundisha, aliwapatia sermon.
Jesu ambe kubatumiririe ndi.
Alienda alipitia kwa Biblia, akaenda Agano la Kale, akaanza kuwaambia vile ilionyesha, akawapeleka kwa Genesis, akawaambia Genesis mwanzo, Akaenda kwa Genesis akawaambia vile inasema Yesu, akaenda Exodus akawaambia vile Yesu inasema ni Yesu, akawapeleka kwa Zaburi akawaambia vile inasema, akawaambia hata hiyo inasema Yesu, akawapeleka kwa manabii akasema hata manabii walisema Yesu.
Eta ya Biblia ni. Eta mandu ni akaraja. Ame baba onanitie. Abe ke Genesis. Jesu. Abe ke kiambĩrĩria. Aya kwa mantu a Jesu. Eta ke Exodus. Kure kuwa kuhusu Jesu. Abe ke Zaburi. Abe kure kuwa kuhusu Jesu. Abe ke Kiroria. Onyo ni bibo kwa Yesu Kristo Jesu.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo aliwapeleka katika Biblia yote.
Amen. Kwa Biblia ni yote.
Yesu akianza kuhubiri utashangaa.
Yesu akabe utumiria. Ukarigara.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Aliwapeleka kabisa.
Abe ke ubo hapo ndani maandiko.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akiwaonyesha Biblia yote inaongea kuhusu Yesu.
Ebo na Biblia yote ya mantu a Kristo ya Jesu.
Hebu fikiria hiyo sermon ilikuwa mrefu aje.
Oto ya Biblia ni ya.
Kwa sababu aliwaambia mambo mengi.
Kuntu abe mantu mingi muno.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sijui kama alikuwa anaandika notes.
Ntu betha kaandika note.
Walikuwa bado wanajihurumia.
No kaba ithikirite.
Walikuwa wanajihurumia tu.
No kaba ithikirite aki uu.
Lakini laiti kama wangeandika notes.
Lakini woi bakia kuandika hapo.
Mioyo ilikuwa imejaa moyo moto, hasira.
Yani ko chocho uri jauri mongi yani wakakuya kwenda ba na kwithikira.
Kwa sababu Bwana yao amesulubishwa.
No ndio Jesu wa
Walifikiria ni mwisho.
Bawe moja yo.
Waliona maajabu.
Ibone marikara.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu alionyesha ushirika, alionyesha ushirika.
Jesu arona Jesu ni yani ngwataniro.
Ajabu ni mkate.
Yani muno ke mukate.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma Luka 24:28 to 35,
Gathoma Luka 24:28.
not 24:28
24 mstari 28 mwanka 35
to 35, utaona walikuwa na ushirika wa mkate.
ukoni bena ngwataniro ya mukate.
Walipofika hiyo town ilikuwa inaitwa Emmaus,
Loke ya tauni Emmaus.
Yesu alijifanya kama anataka kupita,
Jesu atithia akakwenda kuluka.
lakini wakamuomba asipite kwa sababu ni usiku walale.
Lakini bamwe bakuluka no tuko barare.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naye unajua ni mzuri kukaribisha wageni.
Ibo ko
Huyo mama ni mwerevu sana, huyu wa Korino amekuja hapa.
aini ngani.
Mama mukorino no mume mono ambere kwi yao.
Unajua kukaribisha mgeni
Nokumenya. Kwata mugeni ugeni.
unaweza kuwa ni Yesu hujui.
No wata Yesu tukumenya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pigieni huyu mama makofi jamani.
Indi makumbe.
Hawa watu bado wanajua ni mgeni tu, walipatana kwa barabara,
Na taba menye mugeni akiwa nelewa barene.
mtu wa kawaida, lakini wakamwambia badala utembee
Muntu awithire. Ba mura anto weta na weta.
tuende kwetu.
Tute kwetu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Walimkaribisha.
Ba mwata ugeni.
Afadhali kukaribisha mgeni, afadhali kuwa mtu wa mkarimu, afadhali kuwa mtu wa huruma, afadhali kuwa mtu wa upendo, afadhali kuwa mtu wa kujali wengine.
Nikaba kwata ugeni. Ugeni. Ikabota na muntu na kiao. Ikabota na muntu na kiao. Ikabota na muntu na wendo. Ikabota na muntu yani okupa kujaja
Siku moja utakaribisha Yesu bila kujua.
kwata Jesu ugeni utikumenya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Afadhali tukaribishane.
Kaba kwata na ugeni.
Yesu akajifanya anataka kupita, lakini akamwambia twende kwetu, utaenda asubuhi umechoka sana.
Jesus Christ gukuluka kia kwa wapata ungire ukunuka muno.
Biblia inasema
Bile kwa atiri.
walipokuwa wakikula mkate, suddenly,
Ira bari ya mukate. Ureu.
suddenly their eyes opened.
Ureu. Metho ya bakuruka.
Mara tu macho yao ikafunguka.
Kominja kominja matara ya duka.
Bwana asifiwe. Walipokuwa wakikula mkate, macho ikafunguka.
Bakire ya mwate. Metho ya duka.
Nashukuru watu wa hapa walituandalia mkate kwanza,
Yani akukula rwaka ko mbere mukate mbere.
walitupatia breakfast kabla kuingia kwa maombi.
Pate breakfast ndo tambia maromba.
Hapo ndio macho inafunguka.
Au ndio metho ya duka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Macho ikafunguka walipokuwa wakikula mkate.
Metho ya duka. Bakire ya mwate.
Biblia inasema suddenly macho yao ilifunguka,
Matho ya atiriri. Ureu metho ya duka.
wakatambua kwamba alikuwa Yesu.
Bamenya to kai Jesu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni vizuri kushiriki pamoja.
Ni bwe ko tabu ko tanya buriamu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na baadaye akapotea kwao.
Na mutie na ahora kiribo.
Halo, kukula iko koea.
Alo. Kuriko kweya.
Ninaona wakati tulikuta mkate hapo,
Yata te mwate anto yu.
tukakuta kwanza brown bread na chai.
Tata mugato brown na chai.
Nilijua hii watu ni werevu sana, anajua macho
Metho wa muno ba. Amenya metho.
macho inaweza funguka.
Metho ya ruoke. Eh.
Sa, mara ingine unapokuwa unakula
Kita kanjo kaita kamo kile ya.
mnaabudu pamoja, mkigawanya maisha, ushuhuda wenu wa Yesu
Buke kaja buri amwe. Buto kwa buri wa Yesu Kristo buri amwe.
inaonyesha vile wasiwasi zaidi,
Ikuonanagia. Yani kuonanagia buboya saidi.
bila Mungu anafanya kazi kwa matendo kidogo kidogo, matendo kidogo kama kukula mkate tu.
Kura Mungu bwethagia mantu. Kimaitho ya manu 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 manu. Ndio maunu no tuko ya mwate aki.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mambo kidogo kidogo kama kukula mikate,
Mante maono maono kwa ya mwate.
tempeni na gololo wake, hata kukula tu peke yake, mnakaa hapa unakula.
Tempe na ngolo wake. Kinya kuria ake bukeria bukeria burete ake.
Mungu anajionyesha.
Mungu nasona matia.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So kuweni wakarimu, karibishaneni, pikie, kaeni chini mkule
Ribura antu bara bakwata antu geni. Kwata neni ugeni. Yeni ndeburie.
okira bwe nakyo.
Kile mko nacho.
Murungu ate ana mpeni yake na gololo
Mungu anakuja peke yake na thunder and storms.
kuja hata kwa hiyo kukula kamkate hapo tu na kachai, mnaongea, unajua huyu kijana mzuri hivi anatoka kwa Waiguru, mahali wa mama wako na nguvu, kina wa Waiguru, wa Ngeshi, wa Muchomba, wa Karoa, wa.
Ake aginya ura kamukate ake na chai tukara ni batu bakaranikia. Ukamenya kijana umwe umwite ku umwite kwa iguru Kirinyaga nego bakinya Wangeshi Muchomba Wakawa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati mnakula kula kamkate hapo.
Nyabukiria kamukate au.
So hiyo hii hadithi ya barabara ya Emau
Ku story ya Emau.
inatukumbusha kwamba Yesu anatembea na sisi wakati tunafikiria tumepotea.
Yesu tane watu kubwana watu katurite.
Inatukumbusha kwamba Yesu anasikiliza
Tuna Yesu nathikira
kabla ya kufundisha, anatusikiza ati iko nini, kulikuwaje,
mbere ataritana atuthikira ni Bibilia natha gwakari
nani huyo, ati alikuwa anaitwa nani?
no nyatareta
Hata kama wanamuuliza wewe ni mgeni Yerusalemu,
nitho muri mwe Jerusalem
yeye amewasikia, anaanza kuwafundisha sasa neno la Mungu, analeta mistari ya neno la Mungu ambayo inafungua mioyo ya watu.
we obaigua injabe utema ndeto eta mistari mirimo ya maandiko yekurura ngoro cia antu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo jifundisheni kuwa watu kusikiliza.
Kuitani kwa antu kuthikira.
Hata ukienda kwa door to door,
Nyota yani mwari kwa mwari.
usikuwe mtu haraka haraka kuanza kuhubiria watu.
Ketho muntu araka guthomereria antu.
Kama Yesu, anza kuuliza watu, mukariatea, shida za kwenu ni gani?
Jesu ndo ndio ndo bukari. Yesu ni ndiko.
Ati maji iko na shida gani?
Bila rina rui.
Dawa iko gani?
Dawa ni barabara na thina.
Barabara ziko na shida gani? Unaelewa shida za watu kwanza, halafu unaanza kuwasomea neno la Mungu.
Ukana thina cia antu mbere. Alafu kaendere kubara uteto.
Kwa hivyo leo Yesu anatufundisha tuwe watu wa kusikiliza kwanza,
Kweso tatu antu kuthikira mbere.
vile alisikiliza watu wale walikuwa kwa barabara ya kwenda Emau
Bathikira tabai babendete mau.
kabla ya kuanza kuwahubiria, aliwasikiliza sana.
Mbere atambe batumiriria. Ka bathikiria ubwega buru.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye anaonyesha fanya watu wanaendelea kuishi.
We ni Mungu akatuma antu baendelea mbere kutura mojo.
Nashukuru Yesu kwa sababu anakuwa pamoja na sisi.
Na sisi because Kristo kato tarama na batu.
Wengine wanapoteza wapendwa wao,
Kuinya bakutuma endo bao bakakua.
wanapoteza watu wa karibu sana na wao,
Yani antu kwa kwe muno na bao bakomba kwithira batio.
na Mungu anaendelea. Unafikiria Yesu hayuko karibu na wewe, lakini nakwambia Yesu ako karibu na wewe sana.
Kwa Mungu atu kwina ugwe. Endo kwa Yesu kwina we sana.
Angalia tu,
Aili ake ukona.
utaona nani anatembea na wewe, utashangaa Yesu ako karibu na wewe sana.
Kwa ndo tani na ugwe. Ukaika Yesu kwina we muno muno.
Utashtuka siku ile, utajua amekuwa na wewe maisha yote,
Kaya Mungu okumenya tari auta kama wa maisha yako.
akichekacheka tu hapo karibu na wewe,
Akitheka kwa kwina ugwe.
akiongoja tu ustuke umtambue.
Eterete aki ustuka umenya.
Bwana asifiwe sana, na utambue miujiza.
No menya ati we mariga yawe.
Unajua, unachagua, unaangalia shida tu.
Rithona mathina ake we.
Kuna watu wanaona shida tu, hawaoni Yesu ambaye ako karibu na yeye.
Bona mathina ake to soba kwina bo.
Angalia, Yesu ako pamoja na wewe sana.
Aile Yesu kwina we mono.
Huyu rafiki yangu alipata ajali ya pikipiki mbaya sana.
Solo na bibi ke be mono.
Yes, alikuwa akiendua kwa muda mrefu.
Arire kiru ya murire.
Wakati aliniambia, sikudhani hata ilikuwa mbaya namna hiyo,
Ata matu ya Tokyo.
lakini yeye aliniambia aliona Mungu alikuwa pamoja na yeye, kwa sababu shetani alikuwa anataka kumuua,
Ekio bwana ne Kristo na mo na mo. Nontu nkoma kendo mura.
lakini yeye ndio huyu hapa.
Endu. Bari nwe wari au.
Walimnyang'anya hata meno,
Ba muchune nyama yo.
lakini alinunua.
Lakini aorire mayo yake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Inawezekana kwa sababu Yesu ako pamoja na wewe.
Kwa Kristo Yesu amona o.
Dada yangu ule alipoteza mpenzi wake, walikuwa wanapendana sana,
Kinya mwari tuna mbe kukuta
lakini ninapomwona anasifu Mungu, ananiambia Mungu namna hii,
lakini mwana kunya murungu ro mwinira.
naona kweli, anaona Yesu alitembea pamoja na yeye.
Akona mwana kona Yesu tatete.
Wengine wetu wamepitia mambo mingi, lakini Mungu Yesu ako pamoja na wewe.
Na bato kulukete manto amarito. Lakini Yesu amona wo.
Angalia tu ni nani ako karibu na wewe, utagundua ni Yesu peke yake.
No arukwe na wogwe. Ko kama ni Yesu akini kinya wakua.
Hata ukifa, hata watu wakiwa wengi na wakiweka sehemu mchanga kwa mchanga, vumbi kwa mavumbi na kuache,
Kinya wakua ya mutetu mutetune ntiri tiri na kutia.
Yesu atakuwa pamoja na wewe.
Yesu amona wogwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Utatambua kwamba Yesu ako na wewe miaka yote.
Kama Yesu amona wewe na miaka yaku yote.
Anachekacheka tu akishangaa, kwa nini unahangaika?
Kako tegagia no tukura thina.
Wow. Sasa nataka ukumbuke Yesu ajionyeshi tu
Kuna wanaotukana. Yesu atachona ciake.
kwa wakati mzuri.
Kaitakeya.
Unajua kuna watu wanafikiria wakibarikiwa na ujumbe ni good news
Kwa to twanagia. Kata mama ya meru, ya meru.
yameya yameya, unafikiria hapo ndio Yesu yako.
Ya mega. Katwanya unyo Yesu ari au.
Yesu ajionyeshi tu kwa mambo mazuri.
Yesu tujake manto mega ake.
He doesn't show up at only at your best moments.
Ati me ati ciake. Ira kaita kaita gaku kega.
Sometimes he sneaks up on your worst days of life.
Rimwe. Na tena kuna muntu mutuku kutone boku.
Na anasema, "Cheer up,
Na akawa na akawa yani akawa inga ngambi kana ko
I am not done with you."
akawa atarike na wogwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
He appears at your worst moments.
E yake tara kwa kaibu.
Na anakwambia, "Cheer up,
Na akora ko kwira.
I am not done with you."
Ama atarika ni awogwe.
Ukua kwa kirite ku kwa muthio churu.
Kuvunjika kwa hiyo ngaa si mwisho wa kusiaga.
Kuneka kwa mwiko teiyo muthio kuria ugali.
Kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa kula ugali.
Kupoteza kazi sio mwisho.
Kwacha ngwete muthia.
Kwacha mukuru teiyo muthia.
Kwacha mugote muthia.
Kwacha mukuru mwekuru tikuo muthia.
Kinya wacha mugote muthia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kinya wachia mtoto sio mwisho.
Kinya kwacha mwana tio muthia.
Kuachia ngwete kwa muthia.
Kwacha ngwenye ko si mwisho.
Yesu anasema, "I am not done with you."
Akawa atarika ni auwe.
Sasa watu wa Kithima siku ya leo Bwana anasema hajamaliza na sisi.
Kwa to githimo Mungu atekaria batu.
Unaweza kuwa umuoni.
Nwethe tu muona.
Usitafuta Yesu tu wakati mambo iko mzuri.
Wacoca mantu ake abui.
Anaweza kuwa in your worst moment.
Nwethe kinya na akwe kathuku thuku kwa Jesu ana mamu.
Anatembea na wewe, anataka tu kusikiliza,
Ethete awu akenda kuthikira.
alafu aanze kuhubiri.
Ndiwe ndambia utumiria.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na tuombe. So, asante kwa neno lako, mfalme wa wafalme na Mungu wetu, kwa jinsi ambavyo umetuonyesha kwa neno lako kwamba unatembea na sisi katika hali zote. Hata wakati maisha iko magumu, unakuwa karibu na sisi. Tunaweza kuwa Mungu wetu hatukuoni kwa sababu hatujakuwa na ushirika wa pamoja. Katusaidie kila wakati tuwe na ushirika, ili Mungu wetu macho yetu yafunguke, tuweze kuona ukiwa karibu na sisi. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana na mwombezi wetu, katutie moyo, katembee na sisi. Roho wako Mtakatifu akatuhudumie, akatusaidie Mfalme, kwa sababu bila wewe hatuwezi lolote, lakini tukiwa na wewe tutaweza mambo yote, tutashinda mambo yote, na jina lako litatukuka. Katutumie kama vile uliambiwa mama waende wakaseme, kasaidie tuende tuseme. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.